Wa majeshi ya polisi tuna shirikisho letu wanaita EAPCCO. Kwa hiyo tuna mkutano wa takriban siku 4, lakini nimeona ni vizuri tuje kwenye Ngorongoro Conservation Area kwa sababu kwanza ni eneo ambalo kwetu lina heshima sana, lakini pili ni eneo ambalo tunapata kipato sana kwa sababu watalii wengi wanakuja. Lakini la tatu tunataka wenzetu wakuu wa polisi wajue hili eneo muhimu wake, kwa sababu kiduniani nafahamika ni eneo ambalo limetambulika kwa heshima kwamba katika dunia ni eneo ambalo lina mvuto wa aina yake. Kwa hiyo kimsingi huo nimeona kwamba ni vizuri wakuu wa majeshi ya polisi wakaja wakaona, ili wakirudi nyumbani basi waweze kutangaza zaidi eneo letu la Ngorongoro, kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui umuhimu wa Ngorongoro. Kwa hiyo kwa kila mtu, kwa kila kitengo chake, anapopata ugeni mkubwa kama huu, ni vizuri watu waje Ngorongoro, waende kwenye mbuga zetu za wanyama, ni kutangaza utalii wetu, na ndio jambo kubwa ambalo limetufanya tumekuja. Na bahati nzuri mwaka huu mimi ndio napata mwenyekiti wa EAPCCO, ndio nakuwa mwenyekiti wa hiyo shirikisho kwa mwaka mzima. Kwa hiyo nitakapokuwa nimepewa mwenyekiti na IGP wa Sudan, ndiye anamalizia malizia muda wake. Pia tutataka kuangalia baadhi ya hoteli zetu za ndani ya Ngorongoro kule, tutapata chakula huko ndani, tutazungumza, tutakuwa na side meeting, yani mikutano ambayo tutafanya kati ya IGP. Kwa mfano mimi nitakuwa na mikutano na Warundi, nitakuwa na mkutano na Wanyarwanda. Kwa hiyo tutakuwa na side meeting pia kukubaliana na baadhi ya mambo ambayo tunaweza kusaini mikataba. Lakini pia kuna wenzetu wa CAPCO, zile nchi ambazo ziko wanasema Afrika ya Kati, Central Africa, tuna saini nao mkataba pia, kwa maana tushirikiane. Utaona silaha nyingi zinatoka Chad zinaingia Brazzaville, zikitoka Brazzaville zinakuja Kongo, zikitoka Kongo zinakuja mpaka zinaingia Burundi. I mean zinakuja zinaingia Kigoma. Kwa hiyo tumeona lazima tusaini mkataba na wao ili tuweze kufanya operation pamoja, tuweze kushirikiana information pamoja, lengo kuhakikisha kwamba nchi zetu zinakuwa na amani na utulivu.
وحضرنا لهذا المكان برفقة سيد مدير شرطة تنزانيا
We are came to this place with the combining with the SGB of Tanzania Police Forces,
وكل الدول اللي بتنطوي تحت منظمة الشرطة لدول شرق أفريقيا.
all EAPCCO members, that came here today.
ونحن سعيدين بهذه الزيارة،
We are so pleased with this visiting.
وسعادتنا بأنه بنسلم رئاسة الدورة لإخوتنا في تنزانيا.
We are going to hand over the head of EAPCCO to our brother in Tanzania.
ونحن بنهني كل الدول شرق أفريقيا بأنه تتولى تنزانيا برئاسة مدير الشرطة التنزانية رئاسة الدورة.
We congratulate all us Eastern African country that is by the heading Tanzania, the head of EAPCCO. We are congratulating them.
ونحن سعيدين بهذه الزيارة وسعيدين بزيارة هذا المكان الجيد.
We are so pleased for this visiting, and we are so pleased visiting. This is important and crucial place in Tanzania.
ونحن نلتقي مع تنزانيا في السودان بوجود بعض المحميات الطبيعية،
We have the same area in Sudan. We are sharing the same conservative area. In Sudan, we have Dimbel area, the same place.
ونحن بنرى أنه هنالك نظام جيد لحماية الحياة البرية.
I do believe that you have very good system to protect the wildlife.
ونحن بنشكر تماما كل الأخوة الذين استقبلونا وأكرموا وجودنا في تنزانيا.
We would like to thank all the people who received and welcome us in Tanzania.
Kwa niaba ya kamishna wa uhifadhi Dr. Manongi kutoka hapa Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, sisi tumefurahishwa sana na ujio wa wageni hawa. Ni wageni wa muhimu sana. Kama ulivyoona, mwezi wa 8 tulikuwa na viongozi za nchi wanachama SADC, lakini sasa wameendelea kumiminika tena kwa mara nyingine. Mimi naona hii ni mafanikio kwa sababu tumekuwa tunajitangaza, lakini pia tunajenga mahusiano baina ya nchi na nchi. Sasa tumeona hawa viongozi wakija, wao ndio watatusaidia kutangaza kuhusu uzuri wa eneo hili, lakini pia fursa ambazo zinapatikana za kiutalii ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kutokana na juhudi za kujitangaza, lakini na kuendelea kuhifadhi, kwa sababu wote ni mashahidi, bila kuhifadhi huwezi kuwa na kitu cha kuonyesha. So jitihada zetu za kuendelea kuhifadhi eneo hili ndo zinaonekana kabisa katika mapato na watu, wingi wa watu na watalii kuja kuangalia ile eneo. Sisi kwenye swala la ujangili, yani kauli yetu ni moja, tunaungana nao, na kama mnavyojua swala la ulinzi wa eneo hili ni swala la kipekee kabisa, tunalichukulia kwa uzito mkubwa, na hivi karibuni kwa miaka 3 au 4 takriban hatujawa na matukio ya kijangili kabisa. So tunajivunia kwamba tunaendelea kulinda hii rasilimali na tutaendelea kupigana Vita dhidi ya majangili.